Maanyuzi, baba mzima na kitambi chako, upara juu, unakubali kutumwa ujinga kama huo? Kula chuma hiyo.
Ota tena ne kaka kaka kaka.
Nisikilize kwa makini wewe. Siku nyingine usithubutu kukanyaga hapa nyumbani kwangu kuongea ujinga kama huo. Nitakuja kukugeuza kichuguu na upara wako huo kama bandama la ng'ombe.
Nimekusikia vyema Bi Kachala. Hata hivyo mimi sikuwa na muda wa kuja kwako. Wanakijiji tu wenyewe hao wamekosa akili ya kiutamaduni kufafanua mambo kwamba mambo ya ukame na mtu sijui uchawi nini hayahusiki na mwenyekiti. Mimi nasimamia mambo ya utawala, si mambo ya kichawi. Wamenifanya niingie kwenye mfereji wa makofi.
Haya, geuza hicho kitambi urudi ulikotoka, nisije nikakufanya kitu kibaya hapa. Tena kawaambie wananchi wako kwamba Bi Kachala hataki ujinga kabisa, watulize vipembe mnato. Unanisikia? Na mimi ndo nimesababisha ukame kweli, swadakta kabisa. Lakini mtu atakayeniingilia kwenye njia zangu, narudia tena, mtu atakayeniingilia kwenye njia zangu nitamfanya kitu kibaya. Usinitolee mimacho, umenielewa? Na wewe mwenyekiti mwenye upara kichwani kama daktari wa minyoo, leo iwe mara ya mwisho kuja hapa nyumbani kwangu na kuongea ujinga kama huo. Nitakuja kukufunua komwe hilo wewe. He.
Nirudi nyumbani. Acha nirudi kweli Bi Kachala, sitarudi tena hapa nyumbani kwako. Acha nikawape elimu ya ujasiriamali wanakijiji wangu, sio hadi wategemee kwenye maji na misitu. Wanaweza wakafanya shughuli za uchimbaji wa chumvi.
We Shemtoi, wacha kuchanganikiwa. Fanya nilichokutuma. Nenda kwa Bi Kachala kachunguze ni kitu gani kinaendelea. Shemtoi, nenda kipenzi changu, ukirudi nitakupa zawadi ya mizagamuo.
Hiki kimbuzi nacho kina wivu. Naenda kwa Bi Kachala ili nije nipewe zawadi ya mizagamuo.
Allah! Allah!
Na mimi naenda nyumbani.
We Father Bernard we, hakuna kuondoka hapa. Ushawahi kuona wapi mtu aingizwe kwenye hekalu la makofi kisha aondoke salama? Hilo swala haliwezekani. Lazima tukuchakaze mashavu pumbavu zako. Nyie mmetuchokoza wenyewe, hatoki mtu hapa. Athumani baba, mimi nafikiri tungeanza kumsaidia huyu Kitundu mbuzi huyu, alafu akirudi katika hali yake ya kawaida tumsulubu huyo Father Bernard.
Swadakta kabisa Mwantumu. Father Bernard, wewe ndo utaimba wimbo wa kumrudisha Kitundu katika hali yake ya kawaida. Tupo pamoja. Yaani mimi tena ambaye mnataka mnipe adhabu, mnataka niimbe wimbo wa kumrudisha huyo bwana katika hali yake ya kawaida. Sasa kuna faida gani? Maana nikimaliza ile ile tu adhabu inaendelea. Lakini sio mbaya, acha niimbe tu kwa sababu tayari nishavamia msitu wa vibwengo. Nimeingizwa kwenye hekalu la makofi. Kitundu we, Kitundu we, Kitundu we, Kitundu we, Kitundu, Kitundu,
Kadivanga, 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 Kadivanga.
Matapeli, aina gani ya umafia uliotendeka?
Tulia we Kitundu, tuliza kihalage mdundo. Tumekurudisha katika hali yako ya kawaida. Uligeuzwa mbuzi hapa. Kwa hiyo tunataka kujua ni nani aliyekufanyia huu mafia na mzimu wetu amekwenda wapi?
Sarafu ya kale iligundulika Kilwa, Kenya, Mombasa, Nairobi, katika jiji la New York City. Kwa ufanisi wangu wa Bible knowledge, najua kabisa kwamba Father Bernard ni jina la kitumishi.
Allah! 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 Kitundu, unajua hatukuelewi. Unamaanisha nini sasa? Maana sijui sarafu ya Kilwa, mara sijui Father Bernard. Kwa hiyo unataka kutuambia Father Bernard ndiye aliyefanya huu mafia?
Jamani, sasa mimi nimefanya huo mafia saa ngapi? Wakati tulikuwa wote kule kwenye maabara ya maroboti, mkanichukua na kunileta hapa. Wala mimi sikufanya huo mafia. Nimeufanya saa ngapi ndugu zangu? Mnanionea.
Halala, hapa tuna kazi nyingine. Kitundu, dishi limeyumba huyo. We Kitundu, hebu tuliza akili yako vizuri. Tunategemea kupata taarifa muhimu kutoka kwako. Usijifanye dishi limeyumba hapa.
Unajitaka hujitaki.
Nakuuliza, unajitaka ujitaki? Vita vya majimaji vimeleta ukame mkubwa kwenye hekalu la makofi.
Allah! Allah! Allah!
Mwenyekiti, nafikiri umepeleka taarifa zetu kama tulivyokutuma.
Tunaomba utupe mrejesho. Kama Bi Kachala ndo anafanya huu ujinga, twende tukachome nyumba yake sasa hivi. Hatutaki kuishi na mchawi hapa kijijini.
Hebu nisikilizeni kwa makini nyie wanakijiji. Mnanitafutia matatizo mimi mwenyekiti. Diplomasia na masuala ya ukame ni vitu viwili tofauti. Mtakuja kusababisha mimi nichakazwe mashavu yangu laini kwa sababu ya mabusu chumbani, si mashavu ya kulambwa makofi. Bibi Kachala ni mwalimu wa MEMKWA, si mchawi.
Bi Kachala ni mwalimu wa MEMKWA tangu lini na shule gani? Alafu wewe mwenyekiti, hebu acha kutuletea ushenzi hapa. Tunajua fika kilichokutokea huko. Tunaomba utuambie Bi Kachala amekupa majibu gani sahihi na ni kitu gani kilichotokea huko. Usituletea michezo michezo na uongo hapa.
Mwenyekiti, unajua wewe unataka kufuga wachawi na utasababisha matatizo makubwa hapa kijijini. Hatutaweza kuendelea kuishi na ukame huu. Lazima tuwateketeze hao wachawi wote. Kwa masaibu niliyokutana nayo huko kwa Bi Kachala, bado hamjanishawishi kisaikolojia. Msimamo wangu ndio ule ule tu kwamba Bi Kachala si mchawi, ni mwalimu wa MEMKWA. Nendeni mkatafute chanzo kingine cha ukame hapa kijijini. Mwacheni Bi Kachala wa watu ale maisha yake.
Jamani, sasa chanzo cha huu ukame kitakuwa ni nini? Ehe, nina wazo. Kama Bi Kachala atakuwa hahusiki kabisa kwenye hili swala la ukame hapa kijijini, basi nafikiri yule binti aliyefumaniwa na mme wa mtu atakuwa ndio chanzo, kwa sababu siku ile tu ya fumanizi, kesho yake ndio ukame ukaanza. Kwa hiyo itabidi twende tumfate, tumwambie aondoke hapa kijijini.
Ehe, hapo sawa kabisa swadakta. Kama ndo huyo binti, mimi nitawapa kibali muende mkamwambia ahame, tena kwa amani kabisa bila fujo. Hivi ni kweli mimi Shemtoi naenda kwa Bi Kachala? Kweli naenda kwa Bi Kachala mimi Shemtoi? Sasa najitaka sijitaki? Najitaka sijitaki? Ka siendi. Ila nimeambiwa nikienda napewa zawadi ya mizagamuo. Sasa niende kwa Bi Kachala. Mizagamuo isifanye mashavu yangu yawake moto. Narudi zangu hekaluni nikale chapati na maharage.
Allah! Allah! Allah!
Na kukumbusha, hapo chini ya video kuna maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno. Ukishabonyeza hayo maneno, weka alama ya kengele. Itakuletea urahisi wewe kuzipata klipu zangu.